Basi sawa, mimi nitakuruhusu uende, ila nilikuwa naomba tukutane tena siku nyingine tukiwa private, mimi na wewe.
Oya. Kiomboi mwanangu na shemeji yako amekuja. Alafu si nimepata mtoto. Kwa nimeona nije kwa mwanangu Bei hapa nisababishe nini fresh barida.
Sasa sema mwanangu, unajua nini? Kwa leo itakuwa ngumu ndugu yangu.
Yaani unamaanisha nini? Na kwa nini iwe ngumu?
Unajua nimepokea simu ya sister sio muda mrefu anakuja anaingia ndani humo. Sasa hizi movement mara wanawake wanatoka wanaingia. Unajua anatengeneza picha ambayo sio nzuri, yani kama dangulo vile mshikaji wangu.
Bei, hivi mara ngapi hapa tunafanya na sister yupo? Eh? Na hazingui wa nini? Leo kwa nini inakuwa changamoto?
Wewe mwenyewe ushasema mara kibao unaingia. Mimi nishaukazia hata siku moja ndugu yangu. Sema siku hazifanani, yani leo siku ambayo iko sawa kaka.
Yule mtoto mimi nusu saa tu nachukua mwanangu naenda naye ndani hapo namaliza. Na baruza chapu na sepa. Sasa nini shida?
Mimi naomba unielewe. Wewe tunapoelekea kwa nataka tulumbane tuonekane kama watoto wadogo vile.
Oya. Mbona sikuelewi mwanangu? Au ndani kwako kuna nini? Mbona unakuwa kama hivyo sielewi?
Sasa kuna kitu gani? Sikia nikwambie. Mimi nikwambia siku ya leo ni ngumu. Yaani siku ya leo haiko sawa kabisa. Alafu tusijibishane tena makelele makelele mpaka watu majirani wanaanza kusikia vitu vya kipumbavu. Kwa sababu wewe mwanangu, chukua hii hapa ila guest, tunaenda kapoe guest.
Shida sio pesa mwanangu. Pesa mwenyewe ninayo. Sema yule mtoto mkali kinoma. Alafu nikienda naye guest atakuja kujua mimi ndo michezo yangu ya malaya mwanangu. Mimi nishampanga hapa ndo nyumbani.
Tutajibishana tu, ila kwa leo haiwezekani mwanangu, nielewe hivyo.
Kwa unaamua kunikazia. Sema fresh mwanangu, mimi naenda.
Sema kunjua nafsi usije ukanichukulia tofauti mzee.
Barida tu.
Fresh mwanangu basi.
Habari yako?
Shida yako?
Hiyo ndio shida yenu nyinyi wadada. Kila anayekuita wewe unahisi kuwa ana shida na wewe. Wewe ndio mwenye shida sasa hivi, sio mimi. Umeangusha pesa yako.
Dada, umefikia wapi?
Dogo wangu, nimezungumza na Maganga lakini ameshindwa kunielewa kabisa.
Dada, kwa sasa tegemezi langu ni wewe. Sasa ukishindwa kunisaidia unadhani mimi nafanyaje?
Kwa jinsi nilivyomuona Maganga, anaonekana kabisa amekasirika, amechafukwa na kitendo ulichomfanyia, kumuonyesha makondomu. Yaani amehisi kwamba wewe ni mchafu, mshenzi, umeshindwa kujizuia umalaya wako mpaka umeamua kumuonyesha wazi wazi. Hiko ndo kitu ambacho kinamuuma kila anapofikiria wewe.
Tafadhali dada, nakuomba unisaidie kuongea na Maganga. Namweleze ukweli kwa mimi sihusiki katika hili. Nampenda dada.
Mi nadhani tumpe muda, kwa sababu sasa hivi ana hasira. Tumpe muda wa kufikiria. Mi na imani tu atakuwa sawa. Mbona simu yako inaita muda mrefu alafu upokee?
Huyu ni Karimu. Yaani na nachukia nikiona jina lake katika simu yangu. Natamani hata simu yenyewe niipasue.
Usipasue mdogo wangu. Karimu inaonyesha anakupenda sana. Hebu jaribu kumpokelea kwanza umsikie anasemaje.
Hana cha kuniambia zaidi ya kunionyesha kuwa ananihitaji. Yaani ni mtu gani anapenda pasipopendwa? Yaani ni ananikera.
Labda siku moja utaona upendo wangu ni wa kweli daima. Labda siku moja utajua hisia zangu si uongo, ni dhamira.
Zayana, hivi nifanye nini ili ujue nakupenda? Napiga simu zangu haupokei, SMS haujibu. Pokea basi nijue huko uliko una hali gani.
Labda siku moja utaona
Unajua nimetoka nyumbani naona mazingira ya harusi kutokana na ndugu zangu nini.
upendo wangu ni
Kwa nilikuwa naomba, kwani haiwezekani tukaelekea guest?
Gesti. Mimi wakwenda gesti? Hivi ukiniangalia juu mpaka chini eh? Ukuelekea gesti mimi? Mimi wakunipeleka gesti? Kwa nini sio kwako?
Nisikilize. Sio kwamba hata mimi napenda tuende guest. Ila home kuna changamoto.
Halafu wewe si ndio uniahidi kwamba utakwenda kunitambulisha kwenu? Utanioa. Iweje leo nipeleke gesti? Eh?
Ni kwa leo tu na mara moja.
Halafu sikia. Unajua nimetumia heshima sana kuja mpaka hapa kukusikiliza wewe. Na umenizungusha sana na huku sijui umenileta sijui ni wapi. Kuna mapoli mapoli, yani nimekuheshimu sana. Alafu unakuja kuniambia tu nipeleke gesti na si kwako. Ha? Sasa nisikilize vizuri. Ukijipanga upya utaniambia. Ila kwa leo.
Chole mwana mama yako mkiwa, mama yako masikini nalia ukiwa, nikuleteni mwanangu mama yako.
Oh, mama. Mama huyo. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi mwanangu?
Ah, safi tu. Vipi habari za hapa nyumbani?
Hapa nyumbani ni kwema kabisa.
Naona usafi unaendelea mdogo mdogo.
Mdogo mdogo mwanangu, ndio hivyo hivyo.
Ah, vipi wote wazima lakini?
Hapa salama tu. Lakini kuhusu rafiki yako mwenzako, simuelewi kabisa siku hizi. Yaani kabadilika kabisa. Sijui uko kazini utendaji wake wa kazi ukoje?
Du, kweli. Karimu siku hizi amebadilika sana. Yaani sio nyumbani tu, hadi kazini. Yaani siku hizi huwezi amini, amekuwa ni mtu wa kujinamia, ongee na mtu, yaani amekuwa ni mtu wa kujitenga tenga. Mimi pengine ngafikiri nyumbani ndo kuna changamoto, ndio maana nikasema leo nipite hata nyumbani niwajulie hali hata kidogo.
Yaani hata mna shida. Ila yule mwanamke wake Zayana ndio anemchanganya kichwa yule.
Kwa hiyo wataka uniambie zile kujinamia kwa Karimu, kukusinyaa sinyaa ni mwanamke, si ndio?
Ni Zayana tu, hamna mwingine.
Basi mama, nikutofu kuhusu hilo swala. Kwa sababu Karimu ni rafiki yangu na huzuni kwamba namfahamu vizuri. Nitajaribu kukaa naye vizuri chini na kuongea naye. Mimi natumaini kitu kitakaa sawa mamangu.
Nitashukuru mwanangu.
Wewe mama, kwa sababu nimepita hapa na nimejiridhisha kitu kiko sawa, basi nafikiri nikuache uendelee, mimi hata mimi nawahi kazini.
Haya, sawa mwanangu. Karibu tena.
Haya mama. Asante mama.
Haya, karibu.
Haya mama, asubuhi njema.
Haya, haya.
Kwa hiyo umehisi ndio sehemu sahihi ya kulizungumzia hili?
Hapana, bali nahitaji kampani yako leo tafadhali.
Unamaanisha hicho ndicho kitakachofuata baada ya mazungumzo yetu? Anyway, niambie, umenipenda au unanitamani?
Nakupenda.
Kama ungekuwa umenitamani, ningekupa hiyo kampani unayohitaji. Lakini kwa sababu unanipenda, naomba uniruhusu niende, kwa sababu kwa sasa sitaki kabisa kuruhusu kupendwa.
Oh, secret heart, secret heart, secret heart. Oh, secret heart, secret heart, secret heart. Secret heart.
Asante sana Maganga, nimeenjoy. Yaani hata sikutegemea kama utakuwa fundi kiasi hiki. Kumbe unajua mapenzi hivyo.
Asante kwa sifa zako, lakini pia nikusifie na wewe ni fundi pia. Vipi, unahitaji tuendelee au umetosheka unaniruhusu niondoke?
Hata sitamani uondoke. Kwa jinsi ulivyonikoleza, umenipagawisha. Yaani natamani tukeshe wote leo. Usiondoke bwana.
Kwa nini umfanyia hivi binti yangu? Nakuuliza.
Kiukweli nafsi yangu inaniuma sana. Kiukweli nashindwa nikueleze vipi juu ya hiki ambacho kimetokea. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe kwa yote. Lakini Sada, najua nafsi yako inanisikia, mwili wako umelala tayari. Sikukusudia kufanya hiki ambacho nimekifanya. Naomba unisamehe, nisamehe sana. Sijakusudia sana hiki ambacho nimekifanya, nisamehe. Halo?
Mkango Bey Mkango,
Nakusikia, halo?
habari yako bwana? Natumaini utakuwa umeona kile ambacho nilichokutumia. Sasa kabla ya serikali haijaamua kuchukua sheria yake mkononi kupitia hiyo picha niliyokutumia, ngoja na mimi iwe zamu yangu kukunyanyasa kupitia hili.
Wewe ni nani? Nani wewe?
Namba hii sio ngeni kukupigia, ila naamini utakuwa umeisahau tu.
Halo? Sasa, halo? Halo? Halo?